Jina naitwa Dr. Mariam Masao. Leo hii tuna maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia. Ilianza tarehe 25 Novemba na leo ni kilele. Na sisi mtandao wa askari polisi mkoa wa Morogoro tumeamua kuhitimisha kwa kufanya usafi katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tulipoanza mwanzoni, tulianza na kutoa elimu katika shule zetu za msingi na sekondari na maeneo mbalimbali ambapo tulipewa nafasi ya kutoa elimu ya ukatili wa jinsia. Tumefanya hivyo na leo ndio tunahitimisha. Sasa.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Kuna upungufu wa matukio 91 yaliyoripotiwa ambayo ni sawasawa na 14%. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunakwenda vizuri. Mkoa wa Morogoro, polisi mkoa wa Morogoro kushirikiana na dawati letu na mtandao huu wa askari wetu wa kike tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kikatili vya kijinsia vinapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile kwa sababu hivi vitendo vya kikatili vya kijinsia ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine, niwapongeze pia askari wote wa polisi mkoa wa Morogoro kwa kazi kubwa sana walioifanya na kusababisha vitendo hivi viweze kupungua kama ambavyo nimetoa takwimu. Kuna makosa ya kubaka, kuna makosa ya kulawiti, kuna mashambulio, kuna masuala ya kufanya mapenzi na maharimu na makosa mbalimbali ambayo yanapinga kabisa swala hili la kijinsia. Kwa hiyo niseme tu kwamba askari wote mkoa wa Morogoro, lengo letu ni moja, pambana na vitendo hivi vya kihalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Morogoro unakuwa salama na unakuwa shwari. Hivyo nitumie fursa hii kutoa rai, kutoa angalizo kwa wahalifu ambao wanafanya hivi vitendo, waache, kwa sababu tutachukua hatua kali sana. Tumekuwa tukichukua hatua, lakini tutaendelea kuchukua hatua kali sana ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa kwa kiwango kikubwa na ikiwezekana vinakuwa ni historia kwa mkoa huu wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Inspector Mayday, natokea dawati la polisi mkoa wa Morogoro. Mimi kama mdau, nikiwa kama mwanamke, niko katika harakati za kuelimisha jamii kupinga ukatili wa kijinsia. Katika mkoa wa Morogoro, kama tulivyoona katika takwimu zetu, matukio ya ukatili ya kijinsia yamepungua kwa 16%, na hii imetokana na juhudi mbalimbali ambazo tunazifanya. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kuanzia mashuleni, shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaendelea na hili zoezi, na sasa hivi tumekuja katika hospitali ya mkoa wa Morogoro tukiwa kama wadau kufanya usafi, kuonyesha tu jamii ni jinsi gani ambavyo pia mtandao wa wanawake polisi tuna uwezo wa kushirikiana na jamii katika kutoa elimu na vile vile katika kushirikiana katika kazi mbalimbali. Kwa sasa tunaenda kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika vituo vya bodaboda, katika masoko, katika kaya mbalimbali majumbani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kupunguza matukio yanayotokana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nachoweza kutoa ushauri kwa wazazi, kwa walezi, tuwaelimishe watu jinsi gani haya matukio yanatokea, na pia wawe huru kutoa taarifa pindi wanapoona kuna dalili hizo au kuna mtu anafanyiwa matukio kama haya.